Hallelujah, glory to Jesus. Tunamtukuza Yesu, ni mzuri sana. Karibu tujifunze neno hili ambapo tutakuwa na muda mzuri sana wa kupata ujumbe wa neno la Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe anayezungumza na maisha yetu, kwa sababu Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Mungu ambaye anasema na sisi kwa neno lake. Neno lake ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunapolisikia hilo neno tunamsikia Mungu. Ni Mungu anazungumza na sisi, ni Mungu anazungumza na maisha yetu. Na kukaribisha kwenye ujumbe huu mzuri sana ambao utahudumia maisha yako ya rohoni na mwilini. Ujumbe ambao utakupa maarifa, sio tu neno la kawaida, lakini ni ufunuo ambao unamfunua Kristo Yesu na nguvu zake kwenye maisha ya kila mtu ambaye atausikia ujumbe huu. Na kukaribisha sana uweze kusikiliza neno hili. Ujumbe wetu tunajifunza kwa kichwa cha somo ni neema ya ukuu na ubora, the grace of excellence and greatness. Na nitaenda ndani zaidi kuonyesha jinsi gani mtu anaweza aka experience greatness na excellence kwenye maisha yake, hasa mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo. Lakini wewe unanisikiliza, utapata pia nafasi ya kufahamu msingi wake na umuhimu wa kuwa na imani katika Kristo Yesu kwa ajili ya maisha ya ukuu. Mtu mkuu, kuwa mtu mkuu. Tunapozungumzia neno ukuu kibibilia tunamaanisha nini? Ndio maana nimeliambatanisha na neno ubora pia, kwa sababu kila ambacho Mungu amekifanya kuwa bora amekiweka katika nafasi ya ukuu. Mungu alipomuumba mwanadamu, tangu Mungu amemuumba mtu, na hata Yesu Kristo alipokuja kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, katika kuonyesha kusudi la Mungu, katika kuonyesha utukufu wa Mungu, katika kuidhirisha neema ya Mungu kwetu na kuonyesha nia ya Mungu kwa maisha yetu, vyote vinaonyesha Mungu amekusudia kila mtu aweze kuwa kwenye nafasi ya ukuu. Mungu hakutengeneza nafasi yoyote ya chini ya mtu, kwamba mtu ataishi chini atakuwa wa chini. Hapana. Mungu ametengeneza nafasi ya ukuu, na hata anavyotutazama sisi anatutazama kwa namna ya ukuu. Watu wakuu wapo wengi kwenye Biblia, ukisoma kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo. Na watu wote ambao walimtumikia Mungu, watu wote ambao walijulikana ni watu wa Mungu, Mungu aliwapa nafasi ya ukuu. Maana yake swala la ukuu tunazungumzia ni swala la moyo wa Mungu. Na mtu yoyote ambaye anakuwa is a man after God's own heart, maana yake huyu mtu lazima atakuwa mtu mkuu. Sasa nazungumza hivi kutoka kwenye neno la Mungu ili tunapozungumzia ukuu isionekane kana kwamba ni jambo ambalo ni against the word of God. No. Hili ni jambo ambalo is line up with the word of God. Ni jambo ambalo is word based. Ni jambo ambalo msingi wake ni neno. Na wewe unayenisikiliza, bila kujali nafasi uliyoko sasa na maisha uliyoko nayo, lazima ufahamu kutoka kwenye moyo wa Mungu amekusudia kila mtu, sio baadhi, watu wote waweze kuwa watu wakuu, lakini pia waweze kuishi mahali pa ukuu, ni watu ambao wana life of excellence and greatness. Utaona tangu Mungu anamchukua Adamu, anamuumba Adamu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza. Utaona Mwanzo sura ile ya kwanza kuanzia ule mstari wa 28.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Biblia inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini.
Mkatawale.
Samaki.
Utawala, Mungu anamkatishe na kutawala. Utaona mwanadamu alipoumbwa hakuambiwa kwamba kuna kitakachomtawala kilichoko kwenye dunia, isipokuwa yeye aliambiwa aende akatiishe na kutawala.
Yes.
Kutiisha maana yake kuna vitu ambavyo vinaweza vikakataa, lakini you have mamlaka ya kuvitiisha na kuvitawala. Mungu kuonyesha kwamba amempa mwanadamu uwezo wa kutiisha na kutawala, maana yake amemweka juu ya, amemweka juu ya vitu.
Yes.
Kuwekwa juu ya ndio ukuu wenyewe. Kwa mbegu ya ukuu ilianza kuonekana tangu kuumbwa kwa Adamu.
Yes.
The seed of greatness. Tangu kuumbwa kwa Adamu. Kwa nini? Kwa sababu udhihirisho wa ukuu na ubora ndani ya mtu upo kwenye mamlaka.
Yes.
Kwa Adamu kupewa mamlaka, maana yake amepewa uwezo wa kuwa mtu mkuu. Mtu mkuu ni mtu ambaye ana uwezo na mamlaka juu ya.
Yes.
Kwa sababu hiyo kila mtu ambaye amemwamini Mungu yuko ndani ya Kristo Yesu lazima ajue kwamba yeye hajatengenezwa kuwa mtu wa kawaida. Ametengenezwa kuwa mtu mkuu.
Amen.
Ametengenezwa kuwa bora.
Yes.
Na vitu vimetiishwa chini yake.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza mtu mkuu, tunazungumza mtu ambaye ana uwezo na mamlaka.
Yes.
Utaona sasa tangu mwanzo kumbe Mungu alipomuumba mwanadamu tayari kulikuwa na ukuu ndani yake. Maana yake kati ya vitu ambavyo mwanadamu alivipoteza alipotenda dhambi, alipoteza nini? Ukuu. Alipoteza hali ya ubora na hali ya ukuu. Ile excellence na greatness ikawa haipo. Kwa kama Yesu Kristo alikuja kwetu wanadamu kwa ajili ya kuturudisha kwenye nafasi ambayo Adamu aliipoteza, uwe na uhakika kila aliyemwamini Yesu Kristo amerejeshewa ukuu.
Yes. Amen.
Maana yake kuna ukuu unaweza ukapotea na ukuu unaweza ukarejeshwa. Zaburi ya ngapi? 71 mstari wa 21.
Zaburi ya 71
Mstari ule wa 21.
Yes.
Aha.
Neno la Mungu linasema, anasema laiti ungeniongezea ukuu,
Laiti ungeniongezea ukuu,
urejee tena na kunifariji moyo.
Utaona ukuu unaozungumzwa hapa. Kwanza nimeanza kuelezea ukuu katika eneo la uwezo na mamlaka, authority and power, dominion. Na tunapozungumzia dominion, maana yake ni ule uwezo ambao Mungu alimpa mwanadamu wa kudominate, wa kutawala, kumiliki, kuweza kuwa juu ya vitu vyote.
Yes.
Na mwanadamu alipotenda dhambi alitoka kwenye ukuu, akaanza kuwa na maisha ambayo hayana tena ukuu, akawa na maisha ambayo hayana ubora.
Yeah.
Maana yake tunapodefine excellence na greatness, tunapodefine ukuu na ubora, hatuangalii katika perspective ya wanadamu. Ukuu na ubora tunaangalia katika perspective ya Mungu ambaye ndo aliweka ukuu huo ndani ya mwanadamu.
Amen.
Kwa wanadamu inawezekana labda tu fedha na mali na magari na vitu fulani ni ukuu, lakini kwa Mungu sivyo ilivyo.
Yes.
Kwa Mungu kuna vitu ambavyo vinaonyesha ubora na ukuu, na hivyo ndo tunataka tuvione, ili wewe unayenisikiliza ujue ya kwamba Mungu amekuweka, you are fashioned by God, you are designed to be a great person, an excellent person.
Yes.
Umetengenezwa na Mungu uwe bora, uwe mtu mkuu, na kila ambaye anamwamini Yesu Kristo amewekewa maisha ya ubora na ukuu.
Na ukuu.
Lakini kwa vipi sasa? Endelea kufuatilia tunapojifunza ili uweze kuona zaidi. Nimeanza kwenye kitabu cha Mwanzo tukimwangalia Adamu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mungu anaambia mkatawale, mkatiishe. Amewapa uwezo wa kutiisha na uwezo wa kutawala. Haleluya.
Amen.
Sasa utaona, naomba Bible ya Kiingereza ili tuweze kusoma vizuri. Utaona Mungu anaposema amempa Adamu uwezo wa kumiliki, kutawala, kutiisha, maana yake kuna ukuu. Maana yake huo ni ukuu, ni uwezo wa kuwa juu ya vitu vingine. Lakini vitu gani ambavyo vilikuwa ndani ya Adamu na vikaonyesha ni ubora na ukuu? Alafu nini kilitokea kwenye dhambi? Kwa nini kwenye dhambi pakawa pamepoteza ukuu? Labda nikuonyeshe tu kwenye utangulizi wa kwamba kuna ukuu ulipotea. Na ndio maana sasa Yesu Kristo alipokuja akaturudisha mahali pa ukuu.
Amen.
Kwa hiyo kama ambavyo Adamu alipoteza mahali, maana yake tunapozungumzia ukuu na ubora, kuna mahali pa ukuu na ubora. Kama ambavyo Biblia inasema kwa kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 ya kwamba humtoa mnyonge mavumbini na amehitaji kutoka jaani na kumketisha pamoja na wakuu.
Maana yake kumbe Mungu ana uwezo wa kumtoa mtu mahali, kumbe kuna mahali ambapo sio mahali pa ukuu.
Yeah.
Mahali pa jalalani, mahali pa matopeni sio mahali pa ukuu. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kumtoa mtu na kumleta mahali pa ukuu. Hivyo kuna watu ambao wamemwamini Yesu Kristo ni ukuu, lakini the designed life, maisha ambayo umejitengenezea mwenyewe au unayaishi, na maisha ambayo yametengenezwa na Mungu uyaishi. Kama hutaishi maisha ambayo ni God designed, maana yake hauishi maisha ya ukuu. Na ili uweze kudhihirisha mbegu ya ukuu iliyoko ndani yako, ni lazima uwe mahali pa ukuu.
Okay.
Hauwezi kuona ujanja wa samaki ukimweka kwenye vumbi, lakini ujanja wa samaki utauona ukimweka kwenye maji.
Yeah. Yes.
Hauwezi kuona ujanja wa simba kukimbiza mawindo ukimweka kwenye maji, lakini utaona ujanja wa simba ukimwingiza mwituni, ukimwingiza porini. Kwa hiyo na wewe ambaye unanisikiliza, hasa ambaye tayari umemwamini Yesu Kristo, lakini kuna namna ukiangalia maisha yako huoni kujivunia kuwa na Yesu ndani yako, ni kwa sababu hujajua the right place, eneo sahihi la kumanifest hiyo greatness ndani yako, la kudhihirisha ukuu ulioko ndani yako. Lakini sasa kupitia neno hili tunalojifunza utaona na utajua. Ukisoma kwenye ile Mwanzo 1 ambayo ni ya msingi sana tuitafakari, 28, Biblia inasema, then God blessed them and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea. Have dominion. Neno dominion kwa Kigiriki ndo linaleta maneno, linaleta neno kingdom. Neno kingdom, ufalme. Neno kingdom linatokana na maneno mawili, king and domain au dominion. Kwa hiyo neno ufalme ni kingdom ambalo linatokana na maneno mawili, king maana yake mfalme, alafu dominion maana yake utawala. Kwa hiyo kama Yesu Kristo anasema, Biblia alisema msiogope ninyi kundi dogo, baba yenu amewapa nini? Ufalme. Kwa kama Mungu ametupa ufalme, maana yake ametupa kingdom, king and dominion, ambao mfalme ni nani? Yesu Kristo ni mfalme wa falme, na dominion ni mamlaka. Ndio maana sasa kwenye Efeso 1 mstari wa 19 anaeleza kwamba Kristo yuko juu ya falme zote na kila usultani. Na sisi sasa tuliomwamini Yesu Kristo tumewekwa juu. Nataka uisome ile kwenye isome ya Waefeso 2 mstari wa 6.
Efeso 2 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, akatufufua pamoja naye,
Akatufufua pamoja naye,
akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho,
akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
katika Kristo Yesu.
Katika nani? Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Kwanza maana yake hapo anazungumza ndio wokovu wenyewe.
Yes.
Kwanza alitufufua pamoja naye, alafu akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
Pamoja naye
Sasa katika ulimwengu wa roho maana yake ni nini? Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza anasema he raised us together with him, alafu anasema he made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus. Heavenly places hapa ni neno la Kigiriki shamaim. Neno heavenly limetafsiriwa shamaim. Shamaim maana yake mahali pa juu sana. Kwa hiyo ukisikia mbingu ametuketisha, maana yake mahali pa juu sana.
sana.
Mahali pa juu maana yake nini? Ni mahali pa ukuu.
Yeah.
Ndio maana humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu. Maana yake Mungu ambaye ni mfalme anatuweka katika enzi yake. Nataka uisome ile Samueli wa kwanza 2:8 vizuri.
Okay, Samueli wa kwanza.
Tuisome yote. Katika enzi yake ni mahali pa juu, ndio mahali pa ukuu.
Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 8, Biblia inasema, Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
Wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu, the throne of glory. Sasa kumbe hapa anatuketisha na wakuu, sio kuketi na viongozi wa kisiasa, sio kuketi na matajiri tu kwamba ndio umeketi mahali pa wakuu. No, ni a place of his throne, ni mahali pa kiti chake cha enzi.
Yes, yes, yes.
Mahali pa kiti chake cha enzi, unafikiaje mahali pa kiti cha enzi cha Mungu?
Hakuna njia ya kufikia kiti cha enzi cha Mungu isipokuwa kwa njia ya Kristo Yesu.
Baba samahani. Maana yake mtu mkuu ili aketishwe na wakuu. Hebu fafanua vizuri hapo kwenye eneo, maana kuna mtu anaweza kafikiri labda kuketishwa na wakuu, labda kuketishwa na matajiri, labda na viongozi.
Ndiyo. Au unakuta mtu anapiga picha na waziri anasema Mungu ameniketisha na wakuu.
Tumketisha.
Ile ni tafsiri sio sahihi.
Yes.
Wakuu maana yake ni nini?
Mtu mkuu.
Mtu mkuu tumesema tunamtafuta kwa perspective ya Mungu. Mungu anatafsiri nini ukuu?
Amen.
Adamu kukaa kwenye bustani ya Eden ile ni ukuu.
Yes.
Lakini kutoka akawa huku duniani ambapo na sisi ndio tupo sasa, sio ukuu.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema ninyi sio wa ulimwengu huu.
Yeah.
Ingawaje tupo kwenye ulimwengu huu, kuonyesha kwamba sisi ni watu wakuu.
Yeah.
Anasema mimi, Yesu anasema yeye sio ulimwengu huu, ni wa mbinguni. Wa mbinguni maana yake ni wa mahali pa juu sana.
Juu sana.
Kwa hiyo kumbe tunapozungumzia mahali pa ukuu, kwa mfano Eden maana yake the presence of God. Tunapozungumzia Eden tunazungumzia uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kama waliwekwa bustani ya Eden, maana yake waliwekwa mahali pa Mungu. Ndio maana Biblia inasema Mungu alikuwa akija wakati wa kupunga wa jioni kuwatembelea. Kwa hiyo ni mahali pa Mungu alikuwa anatembea, ni uwepo wake, mahali pake.
Yes.
Sawa. Nataka tusome kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili.
Mwanzo sura ya pili mstari wa ngapi pale?
Nataka tuone ukisoma Mwanzo sura ya pili kuanzia pale ambapo Mungu amemweka Adamu kwenye bustani ya Eden. Anasema Mwanzo sura ya pili kuanzia ule mstari wa 5, anasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Alimweka upande wa mashariki wa nini? Wa Edeni. Edeni inayozungumzwa hapa sio mahali au mazingira kama shamba au bustani watu wanaofikiria.
Yeah. Okay.
Edeni inayozungumzwa hapa ni mahali pa uwepo wa Mungu, ni mahali pa utukufu wa enzi ya Mungu ambapo amewekwa. Na ndio maana sasa kwenye Zaburi ile ya 19 mstari wa kwanza anasema yeye aketie mahali pa siri
Asili pake.
aliye juu. Maana yake aliye juu anaketi mahali pa siri pa enzi yake. Enzi hii ni nini? Ni utukufu. Zaburi ya 91.
Zaburi ya 91.
Zaburi ya 91 mstari wa kwanza.
Okay, Zaburi ya 91 mstari wa kwanza.
91 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu
Aketie mahali pasiri pake aliye juu.
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Mpaka hapo. Maana yake anazungumzia mahali pasiri pa nani? Pa Mungu.
Pa Mungu.
He who dwells in the secret place of the Most High. Most High. Maana yake mtu ambaye ameketi mahali pa juu sana ni mtu ambaye yuko mahali pa aliye juu sana, ambaye aliye juu sana ni Mungu.
Yes.
Ni mtu ambaye ameketishwa katika enzi, katika kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo sasa tunaposema kwamba dhambi ilimfanya Adamu akatoka Edeni, maana yake dhambi ilimfanya Adamu akatoka mahali pa ukuu, akatoka mahali pa enzi ya Mungu, pa utukufu wa Mungu ambapo Mungu alimweka. Sasa tunaposema dhambi ilimtoa mahali pa ukuu, maana yake nataka sasa kila mtu ajue kwa dakika chache hizi, afahamu kwamba adui wa ukuu wa mtu ni dhambi.
Yeah.
Dhambi ni adui wa ukuu. Mtu ambaye anaweza akawa mtu mkubwa sana, akiwa kwenye maisha ya dhambi atakuwa mtu wa kawaida mno. Mtu ambaye mataifa yangemtegemea, yangesikiliza, mtu ambaye maelfu ya watu wangeokolewa kupitia yeye, akikaa kwenye maisha ya dhambi anaweza akapoteza watu wengi sana, badala ya kuwa baraka ya kuokoa watu wengi.
Wengi.
Tunasema mfano mmoja kwamba mtu anaweza akawa alitakiwa awe rais, lakini akishindwa kuwa mtu mkuu anaweza akawa mtu wa kawaida, akawa hata mwenyekiti tu wa kitongoji, lakini kumbe alitakiwa awe rais. Hiyo ni kwa tafsiri ya wanadamu sasa. Lakini katika tafsiri ya rohoni tunaangalia kwamba maisha ya dhambi, kuwa katika mikono ya shetani, kwa sababu dhambi ni kuwa kwenye mikono ya shetani.
Kuwa katika mikono ya shetani, kuwa katika dhambi ni kuwa kwenye maisha ya chini sana. Ni kutoka mahali pa ukuu. Na ndio maana sasa nataka nionyeshe kwa neno la Mungu namna ambavyo dhambi ni adui wa ukuu. Tuanze na Mithali 31 mstari wa 3.
Mithali 31 mstari wa 3.
Dhambi ni adui wa ukuu.
Biblia inaonyesha hapa, nasema kwamba usiwape wanawake nguvu zako,
Usiwape wanawake nguvu zako,
wala moyo wako usiwape wale waharibiwa ufalme.
Wala moyo wako usiwape wale Waharibuo nini?
waharibuo ufalme. Ufalme.
Kumbuka tumeangalia sehemu ya ukuu ina utawala. Hapa tunaongelea kuhusu uwezo.
No.
Kumbuka tunazungumzia uwezo na utawala, kwamba ukuu una uwezo na mamlaka, power and dominion, alafu au authority. Alafu tumeona kwamba mtu mkuu ni mtu ambaye ana mamlaka, anatawala. Na andiko la Mithali 31 mstari wa ngapi? Mstari wa 3 anasemaje? Anasema usiwape wanawake.
Wape wanawake.
Sasa hapa amezungumza kwa tafsiri, kwa lugha ya picha, maana yake anazungumzia dhambi ya zinaa, uzinzi. Mithali 31 mstari wa 3. Do not give your strength to women, nor your ways to that which destroys kings. Wanaharibu wafalme. Na tumeona kwamba ufalme una maneno mawili, king and dominion. Maana yake akisema waharibiwa wafalme, mfalme akiharibiwa ufalme umefanyaje? Umeharibika. Maana yake kama mfalme ataharibiwa kwa dhambi na ufalme utaharibika kwa dhambi, maana yake ukuu hautaonekana kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu kama Adamu tungeweza kumuita ndio alikuwa mfalme wa bustani ya Eden, kwa sababu yeye ndo anasimamia kila kitu, anatawala vitu vyote. Alafu anasema usiwape wanawake. Hiyo ni tafsiri, yani usije ukasema wanawake ndo wanachukua nguvu au ndo wanaharibu wafalme. Hapana. Hiyo ni tafsiri kwamba usifanye dhambi. Dhambi, kwa sababu ingekuwa ni wanawake maana yake angesema usioe. Dhambi inaua ukuu ulioko ndani ya mtu. Dhambi inafanya, sasa nisikize vizuri, kwa mtu anaweza kusema haiwezekani, umeokoka, ni kweli. Lakini dhambi itafanya ukuu ndani ya mtu usionekane. Dhambi itafanya ubora ulioko ndani yako usionekane, kwa sababu ukuu unaanzia ndani. It's a spiritual thing. Greatness is the spiritual thing. Tunapozungumzia ukuu ni jambo la kiroho. Ubora ni jambo la kiroho. Dhambi inamfanya mtu asiwe bora, anafifia, anapauka kwa sababu ya dhambi.
Anafifia.
Ndio maana anasema usiwape wanawake nguvu zako, wala wale wawaharibiwa wafalme. Mtu anaweza akawa ni mhubiri mkubwa, ni mtu mzuri, kuna neema Mungu ameachilia kabisa juu yako na una kusudi kubwa, lakini kama utaishi maisha ya dhambi, utakuwa unaharibu ule mng'ao. Ule mng'ao wako unaopotea, ule ubora unapotea kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye anaishi maisha ya dhambi hawezi kufurahia yaliyo katika nafasi ya ukuu, hawezi kufurahia mambo ya utukufu, kwa sababu tumesema mahali pa ukuu ni mahali pa kiti cha enzi cha utukufu wa Mungu. Maandiko yanasema hivyo, si ndio? Na Biblia inasema kwa kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana yake mtu yote ambaye anatenda dhambi ana come short of glory. Ule utukufu hauonekani, anakuwa mbali na utukufu wa Mungu. Na kama utukufu hautaonekana, ukuu hautaonekana.
Onekana.
Kwa sababu utukufu ndio utakaofanya ukuu uonekane.
Yes.
Kama hapata kuwa na utukufu, hapata kuwa na ukuu.
Yes.
Na ndio maana Yesu aliposema ameachilia utukufu wake juu yetu, maana yake ameachilia ukuu juu yetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunazungumzia dhambi kama adui wa ukuu, kama adui wa maisha ya ukuu, maisha ya ubora na ukuu. Ukisoma kwa kitabu kile cha Mithali 7 kuanzia mstari wa 25 utaona 23 hadi 26. Mithali 7 yote anazungumza kuhusu mwanamke kahaba ambaye alimchukua mwanaume. Tuanzie ule mstari wa 25.
Mstari wa 25 Biblia anasema, moyo wako usielekee njia zake, wala usipotee katika mapito yake.
Maana amewaangusha wengi waliojeruhi. Naam, jumla ya waliouawa naye ni jeshi kubwa.
Ni jeshi kubwa. Huko mbele tutakuja kuona watu wakuu ni mashujaa, ni majeshi. Anasema huyu mwanamke kwa sababu ya ukahaba amepoteza jeshi, lakini hiyo ni tafsiri yake, yeye amemwona mwanamke, ila sisi hatumuoni mwanamke, tunaona dhambi.
Kubwa. Dhambi.
Dhambi imepoteza jeshi kubwa,
Yes, yes.
imepoteza watu wakuu.
Yeah.
Ukitaka kujua mtu anapotoka kwa maisha ya dhambi ni mtu mkuu, angalia kama unanisikia wewe, umeamini umeokoka, ulitoka mahali kwa maisha ya dhambi, angalia sasa hivi ni kwa jinsi gani una impact kwa watu. Alafu linganisha na watu ambao wanaishi maisha ya dhambi na hawajui kwamba wanaweza wakawa na udhihirisho, wakawa na matokeo ya kudhihirisha ukuu ulioko ndani yao na kuleta matokeo kwenye ufalme wa Mungu. Nimalizie kwa kuonyesha ushindi dhidi ya adui wa ukuu ni maisha matakatifu.
Yes.
Kwenye Zaburi 16 mstari wa 3 anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora.
Walioko duniani ndio walio bora,
Kumbe kinacholeta ubora ni utakatifu.
ni utakatifu. Okay.
Kinachoondoa ubora ni dhambi.
Ni dhambi.
Sasa tunapozungumzia utakatifu tunazungumza kwa lugha pana. Utakatifu ni zaidi ya dhambi, ni zaidi ya kinyume cha dhambi. Utakatifu ni swala la asili ya Mungu kwa maisha ya mtu.
Yes.
Kwa sababu Mungu ni mtakatifu na Mungu hawezi kufanya dhambi.
Yes. Yeah.
Ingekuwa utakatifu tu ni kinyume cha dhambi, maana yake basi na Mungu anaweza akafanya dhambi. Lakini Mungu hawezi kufanya dhambi na Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo tunapozungumzia utakatifu hatuzungumzii tu kwamba sitendi dhambi. Kuna mtu anaweza akawa hatendi dhambi na sio mtakatifu. Unajua hilo?
Okay.
Yes. Kuna mtu anaweza akawa hatendi dhambi na sio mtakatifu. Kwa sababu ndio maana utakatifu unapatikana ndani ya Yesu.
Ndani ya
Ingekuwa kutokutenda dhambi ni utakatifu, watu wengine ambao wanajizuia wangeitwa watakatifu.
yeah.
Lakini utakatifu ni ndani ya Yesu kwa sababu ni asili ya Mungu.
Asili.
Mungu ni mtakatifu kwa tabia yake. Kwa Mungu ni mtakatifu kwa tabia yake, maana yake nini? Mungu anajizuia kutenda dhambi? Hapana, hawezi kutenda dhambi.
Hapana. Yeah.
Mungu ni mtakatifu tangu kabla hata kuwepo misingi ya ulimwengu. Kwa kumbe utakatifu ni tabia ya Mungu. Kwa hiyo tunaposema mtu mwenye utakatifu ana tabia ya Mungu, Mungu yukoje? Ameketi mahali pa juu sana.
Sana.
Ameketi katika mbingu. Kwa hiyo kumbe Mungu ni mtakatifu, na huyu mtakatifu Mungu yeye ni anaketigi mahali pa juu.
Pa juu.
Kwa hiyo yeyote ambaye ni mtakatifu ni aliye bora, na Mungu anasema hao ndio ninaopendezwa nao.
Nao.
Nisome pale Zaburi ya 16 kwenye Biblia ya Kiingereza.
Zaburi ya 16. Okay.
Kuna tafsiri mbalimbali. Kuna tafsiri moja anasema they are excellence. Kuna tafsiri nyingine anasema they are heroes. Psalm 16 verse 3. Ninasoma kwa Kiingereza ili tuweze kupata tu maana zaidi. Anasema he who walks uprightly, okay? He who does not as for the saint who are on the earth, they are the excellent ones. They are the excellent ones. Hii ndio tafsiri nilikuwa naipenda. They are the excellent ones. Saints are excellent. Saints are excellent. Watu wanaoishi katika utakatifu ni bora. Watu wanaoishi katika utakatifu ni bora, ni watu wakuu. Kwa hiyo the holiness is the power to experience excellence and greatness. Utakatifu ni nguvu ya kufanyika bora na mtu mkuu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu katika utakatifu kuna tabia ya Mungu, Mungu ambaye ni mkuu.
Yes.
Mungu, Biblia inasemaje? Zaburi ya 147. Ni 147 mstari wa 5.
Zaburi 147 mstari wa 5. Biblia inasema
Zaburi ya 100. Mungu ni mkuu. Maana yake kama Mungu ni mkuu, yeye alivyo ndivyo tulivyo.
anasema yes,
Kabla ya hiyo Petro wa kwanza 1:15 anasemaje? Iweni watakatifu kama yeye alivyoita alivyo mtakatifu.
kama yeye
Maana yake kuna tabia Mungu anatuambukiza kama alivyo. Na anasemaje kwenye Zaburi hiyo?
anasema Bwana wetu ni mkuu
Bwana wetu ni mkuu.
na mwingi wa nguvu.
Rudia tena.
Bwana wetu ni mkuu, ni mkuu
Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu.
wa nguvu, akili zake hazina mipaka.
Akili zake hazina mipaka. Point ilikuwa nataka uone hapo, Bwana wetu ni mkuu.
Ni
Kwa Kiingereza anasema great is our Lord and mighty. Great is our Lord. Mungu wetu ni mkuu. Na Mungu aliye mkuu anatufanya kuwa wakuu.
wakuu.
Utaona kwenye Mwanzo 26 mstari wa 13. Hii nitakuja kuelezea kwenye kipengele baadaye, audio nyingine. Kwenye Mwanzo, wakati tunamaliza sasa, kwenye Mwanzo 26 mstari wa 13.
Kwenye Mwanzo 26 mstari wa 13.
Hii ni habari ya Isaka.
Yeah.
Na hapa utaona Mungu wafanya watu kuwa wakuu. Hiyo point nataka ujue.
Biblia inasema Mwanzo 26:13. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana.
Akawa mkuu, hata akawa mkuu sana.
Sana.
Nakumbuka Isaka hapa anatembea na baraka za Ibrahim ambazo Mungu alisema hakika yangu kubariki nitakubariki, nitakufanya kuwa baraka.
Nitakubariki.
Maana yake Mungu amembariki na Isaka akawa mtu mkuu sana. Lakini na sisi katika Kristo Yesu tumehesabiwa kwamba ni uzao wa Ibrahim. We are Abrahamic seed.
Yes.
Na kama ni uzao wa Ibrahim, Biblia inasemaje? Yesu Kristo ametufanya haki kwa njia ya imani ili baraka ya Ibrahim iweze kutufikiria. Na ndio maana katika msalaba alifanyika laana ili sisi tuwe baraka.
Yes.
Kwa hiyo baraka hiyo ni kwa ajili ya ukuu. Neno baraka kwa Kigiriki linamaanisha, kuna maneno mawili. Kuna neno la kwanza makarios linamaanisha baraka, alafu neno lingine barak kwa Kiebrania ambalo tafsiri yake ni kuinua. Ndio maana watu wengi wanachanganya ukisema tunambariki Mungu, kumbe tunaliinua jina lake. Baba, nalibariki jina lako na kuinua. Kwa hiyo baraka maana yake kuinua. Kwa hiyo anaposema nitakubariki maana yake nitakuinua.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana anasema akawa mkuu sana.
Sana.
Na ndio maana utaona baada ya Mungu kuachilia baraka kwa Ibrahim, anaanza kuwa kama Adamu na yeye anaanza kutawala sasa. Anakuwa ana mifugo, ana mali, ana mashamba, ana utajiri wa kila namna, kwa sababu baraka ya Mungu ilikuwa juu yake. Tafsiri yake ni nini? Tukiangalia kama dhambi ilikuwa ina uadui na ukuu, maana yake dhambi ina uadui na baraka.
Okay.
Kwa baraka inaanza kuonekana kwenye maisha ya mtu. Ni kweli tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, lakini hautaziona kama utaishi maisha ya dhambi. Ila katika utakatifu kuna baraka.
Yes.
Nimshukuru Mungu kwa ajili yako ambayo umesikia, na tutaendelea tena sehemu ya pili. Endelea kufuatilia somo hili la neema ya ubora na ukuu, lakini nikizungumzia kipengele cha mtu mkuu. Tumeona Isaka alikuwa mtu mkuu sana.
Mkuu sana.
Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya ujumbe huu na aliyesikia maneno haya. Na kama hujaamini Yesu, hakuna ukuu nje ya Yesu Kristo. Unaweza ukakiri maneno haya na imani ya wokovu ikaingia ndani yako, Yesu akawa ndani yako. Kiri maneno yako kwa imani, sema: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda, asante kwa kufa msalabani kwa ajili yangu. Ninaamini wewe ulikufa ukafufuka kwa ajili yangu. Ndani yako nina msamaha wa dhambi. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kunifutia makosa na dhambi zote. Kuanzia sasa nakukubali, ninakupokea kibinafsi kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Baba, asante kwa ajili ya mtu huyu. Ninamwombea neema ya wokovu na kudumu katika neno lako na njia sahihi, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akubariki sana. Unaweza ukawasiliana nami kwa namba unazoziona hapo, lakini pia kwa msaada wote unaohitaji wa kiroho. Mungu akubariki. Shalom.